Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, nimekusogezea exclusive interview na ndugu yangu Bonge. Najua moja kati ya kilio ambacho mlikuwa mnatamani sana kukiona mbele yenu ni kuhusiana na Bonge. Kameraman, Bonge anaonekana kweli? Namuona Bonge yuko mbali. Ujue Bonge ni kama mfupi fulani hivi. Eh? Anaonekana yuko vizuri. Sawa bwana. Nimemfuata Bonge leo tuzungumze naye. Moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana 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 kwenye baadhi ya tamthilia. Kama ulipata nafasi ya kuifuatilia movie ya kwanza kabisa ya Mission Impossible, basi utakuwa unamfahamu Bonge ni nani. Kama ulipata nafasi ya kuitazama Pressure, basi utakuwa unamfahamu Bonge ni nani. Lakini pia kama unapata nafasi ya kuitazama Muuza Maji, basi utakuwa unamfahamu ndugu yangu hapa ni nani. Niko naye leo, tutapiga naye story, tutamfahamu vizuri. Na siku hizi Bonge anaulambia, anavaa mkanda nje. Utake usitaki. Popote napomuona Bonge ana mkanda nje. Niko naye hapa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Bonge, mambo vipi?
Mambo poa.
Siku nyingi ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, safi.
Pole na msiba kwanza.
Asante sana.
Mama aliumwa nini?
Mama ghafla tu.
Ilikuwaje?
Yaani mimi nilikuwa huku.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa huku na nikaja kupigiwa simu mchana, nilipigiwa simu mchana. Bwana vipi? Nikaambiwa mama kazidiwa yupo hospitali. Nikaambiwa kazidiwa yupo hospitali. Tatizo nini? Nikaambiwa bado ndo kwanza ameingia. Nikaambiwa basi sawa, haina shida. Nikaendelea kufanya harakati zangu za kawaida tu na shuti. Usiku mida saa 7 saa 8 kitu kama hicho. Nikapigiwa simu kwamba mama tupo naye. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Labda kipindi ambacho unaongea ongea naye alikwambia labda anaumwa
Tuseme yote ni mipango ya Mungu kwa sababu kila binadamu anakuwa na madhaifu yake na anakuwa na ugonjwa wake.
na ana sababu zake katika kufa.
Yeah. Kwa hiyo mara mwisho mimi naondoka yupo vizuri tu na alikuwa kwenye harakati zake, nimemwachia hela pale. Nikamwambia mama, mimi nina hichi bwana kidogo changu. Ongezea hapo kwenye mtaji wako, utajua mwenyewe unafanyaje. Akaniambia sawa, mimi nikarudi zangu.
Okay, sawa sawa. Sawa, pole sana na msiba.
Asante.
Na baba yupo ama baba naye ameshatangulia mbele zake?
Baba naye ametangulia mbele zake 2018.
Kwa alianza baba, amefuata mama.
Yeah.
Kwa maana sasa hivi Bonge yupo tu yeye kama yeye.
Yeah.
Sawa bwana. Natamani tumfahamu Bonge, historia yake, tumjue yeye ni mwenyeji wa wapi, lakini pia tupate kufahamu vizuri jina lako halisi, maana wengi tumezoea kukuona huko, lakini jina lako halisi hatulifahamu kabisa.
Mimi jina langu halisi naitwa Abduri Salum Rajabu au Abdurazaki.
Naam.
Mimi ni Muislamu.
Okay.
Yeah, kabila langu mimi ni Mzaramo. Ni Mzaramo halisi pure kabisa.
Okay. Sawa sawa. Bonge, wewe ni Mzaramo, ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa mwisho
Ah, ndo maana nyinyi mshaelewa kwa nini Bonge yuko hivi. Kumbe ni lastiboni. Na ndio maana ile siku walikuwa wanaongea amelegea, kumbe ni lastiboni. Watoto wa kwanza siku zote tunakuwaga tumegangamala hata kama ikitokea msiba, yani tunakuwaga tuna nguvu. Ila siku ile sasa nilielewa ilikuwaje. Kumbe Bonge wewe ni lastiboni, ndio maana una vituko. Unadeka. Kila kitu unacho wewe Bonge.
kabisa.
Ah, hapana, umenishinda tabia. Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto sita.
Okay.
Sita kitu sita au saba, maana sisi tulizaliwa mapacha. Mmoja wangu akafa. Sasa mimi sijui kama ni mkubwa au mdogo.
Ah, kwa mwenzio kafa kipindi ambacho hata hamjakuwa bado.
Yeah.
Okay. Sawa.
Kwa nilibaki tu kuambia kwamba mwenzako amefariki, wewe ndio umeponea, na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na alifariki kwa nini au ilikuwa tu ghafla na yeye? Amezaliwa tu na kufa kwake.
Yeah.
Okay, sawa. Bonge, nataka nifahamu kitu kimoja. Nini hasa kinakusumbua? Wengi wanasema watu ambao wana miili kama yenu kunakuwa na yule ugonjwa sijui ya sickle cell sijui nini. Nini hasa kinamsumbua Bonge?
Aja kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniepusha na magonjwa yote hapa duniani.
Okay.
Yeah, na niendelee kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipambania na kuzidi kunipa nguvu.
Kukupa nguvu.
Mimi nasumbuliwa na moyo.
Moyo.
Yeah, moyo wangu ni mkubwa.
Oh, pole.
Yeah.
Na matibabu yake?
Nilienda Muhimbili pale mara mwisho, kiongozi wa Muhimbili wa pale Jakaya Kikwete aliniambia nifungue faili, maana pale mimi nipo, details zangu zote zipo, ila faili langu halikuonekana. Kwa hiyo nilipeleka maombi, wakaniambia atanipambania.
Kwa maana hiyo matibabu yake bado hujaanza.
Bado.
Lakini kwa kutazama kawaida inaweza ikakosti bei gani?
Kusema kweli sidhani, kwa sababu wale madaktari wanajua wenyewe mambo ya moyo, mambo ya nini. Kwa sijafuatilia sana kwa sababu nadili na mambo yangu, kwa hiyo sikudili sana, sikubezi sana huko. Japokuwa najua na tatizo hili, lakini sikuwekea maanani sana kusema kwamba ni bezi sana, kwa sababu kuna leo na kesho. Yeah, of course.
Sasa na kipindi ambacho uko mdogo mama alikuwa analishughulikia labda
Mimi nimelelewa kwenye mikono ya watu.
kivipi?
Yaani nimezaliwa kabla ya miezi yangu.
Okay.
Nimezaliwa njiti. Kwa hiyo hapa wenyewe unavyoniona namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa sipo hivi. Kwa hiyo nimekulia kwenye mikono ya watu mpaka hapa unaponiona. Yeah.
Kuna vitu vingi vya Bonge tunatamani kuvifahamu, lakini kama kuna namna tunatuonyesha maumivu hivi. Sawa, tusizungumzie sana huko, tuje tuzungumzie sanaa yako. Sanaa yako ilianzia wapi rasmi?
Mimi sanaa yangu ilianzia kabisa shule na kwenye familia yangu. Kuna dada yangu anaitwa Ziana na dada na kakangu pia anaitwa Rashidi. Hao ndio walioniachia urithi wa sanaa, kwa sababu kipindi ambacho nipo shule nilikuwa napenda sana kuigiza. Kwa hiyo walivyoona na talent ile wakawa wananipambania. Huku nasoma, nikipata Jumapili ile tunaenda tunashoot, tunaigiza. Yeah.
Sasa kwa maana hiyo wao ndio walikuwa wanasimama na wewe kwenye sanaa kwa ujumla.
Yeah, of course.
Ulikutana vipi na kina Chado mpaka ukafikia hatua ukaanza kushuti nao ukaingia pamoja huko?
Tuseme hiyo yote ni mipango ya Mungu na juhudi za familia yangu. Na chingine ukiachana na hicho, ukiwa unafanya kazi vizuri.
Okay.
Kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni TBC. Tukafanya TBC, nakumbuka ilikuwa 2010 kitu kama hicho. Ilikuwa TBC, nimefanya TBC, tukaingia mkataba na TBC. Kwa hiyo meneja wa TBC akawa ni Mtata. Tukapeleka kazi siku ya kwanza, tukalipwa vizuri tu. Tukawa tunaendelea kufanya naye kazi, kuna baadhi ya kazi akawa hatulipi na tukimbia. Tukapeleka kazi hatulipi. Tukapeleka maombi yetu, malalamiko yetu, akasema anapambania. Kwa kadri tunavyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda zinapotea.
Mambo yakawa mengi.
Nikaja kupata nafasi nani? Nikaja kupata nafasi alivyofariki Marehemu Sharo Milionea siku ya sikukuu. Nikaja kupata katika ile nani yao wanahitaji ile ya crew yao.
Crew yao ilikuwa ya kina Kitale.
Akina Kitale. Kipindi Marehemu Sharo anafariki alikuwa yupo, sijamkuta nani Kitale. Alikuwa Mzee Jangala, Mzee Jenguo na wasanii wengine na brother ambaye yupo sasa hivi kwa Konde Boy. Ambaye ni bodyguard sasa hivi. Yeah. Ndio tulikuwa nao. Kwa hiyo yeah.
Mudi Mnyama huyo. Okay. Mudi Mnyama naye alikuwa msanii huko nyuma. Muda inabidi nikutafute tuzungumze masuala ya sanaa, sio kweli?
Kwa hiyo hivyo nikaa napiga pale kazi zangu kama kawaida. Mungu si Asmani akanijalia na kakangu ambaye Ali alikuwa naye ananipambania kuanzia kote huko ambapo tulipokuwa tunaenda tunarudi, akaniambia one day one time utakuja kupata tu nafasi kubwa ambayo unaipambania. Na kweli mimi nimesota sana kwenye sanaa, kwenye makundi nimepita sana, lakini unaambiwa siku zote mlia juani baadaye
Chumia juani hulia kivulini. Sawa sawa.
namshukuru Mwenyezi Mungu hivyo.
Sawa sawa.
Kwa kazi yangu ya kwanza ambayo ilionifanya mimi mpaka leo hii nipo hapa,
Ukawa uko hapa.
ni kazi yangu ya Kazamoyo, mtaa wa Kazamoyo.
Ndio mtaa Kazamoyo. Ile ndio ilikutengeneza.
Ile ndio ilonitengeneza na ile ndio ilonifahamisha. Nashukuru sana Azam TV, burudani kwa wote. Hakika imenitendea haki na imenisimamia mpaka hapa nilipofika sasa.
Okay, natamani nifahamu kitu kimoja. Baada ya Kazamoyo ndio Chado akakuona akasema mfanye naye kazi.
Kabla ya Kazamoyo, Chado alikuwa ana hamu ya kufanya na mimi kazi kwa sababu nimeanza muda na ananijua.
Na anakujua. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana muda, unajua. Ya, tukawa tunawasiliana, akaniambia basi usijali mdogo wangu, haina shida, nitakutafuta. Kwa hiyo nilipotoka Kazamoyo akasema mdogo wangu aliniambia nimpigie simu. Kwa hiyo subiri nimcheki. Nilipomaliza Kazamoyo nikawa nimesafiri nimeenda Mbeya. Akaniambia mdogo wangu upo? Nikamwambia nimetoka kidogo. Nilivyorudi ndo tukaanza kufanya ile pale Mission Impossible.
Hizi purukushani Bonge unazozifanya hazikupi shida na tatizo lako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naambiwa msanii siku zote anajichezesha au anajidirect.
Okay.
Yeah.
Kwa hazijawahi kukupa shida kabisa.
Hapana.
Mara leo Bonge kapigwa mitama, purukushani chini, huyo chali. Mara Bonge hivi, hazijawahi kukupelekea kweli ukapelekwa hospitali ukalazwa?
Hapana, bali nilipataga tu kwenye kazi yangu ya kwanza ambayo ndio hiyo kazi ya moyo, nilipokuwa na purukushani na Nagwa. Yeah, of course nilikuwa cha kwanza nilikuwa sijala, alafu nilikuwa nimechelewa location kwa sababu tulikuwa tunahitajika pale saa 12, kwa hiyo mimi nikaingia pale saa 1. Kamera zilikuwa zishawashwa, kwa hiyo sikula wala sikufanya nini, nikaingia nimeingia moja kwa moja nikavalishwa on set moja kwa moja. Kwa hiyo katika purukushani ile tukawa tumezidiana nguvu, unajua. Kwa hiyo ile tatizo likawa limeni affect. Yeah.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye sanaa yako mpaka sasa hivi?
Cha kwanza najivunia vitu vingi sana. Alafu chengine unaambiwa malezi bora ndo
Mtoto, kumjenga mtoto.
umjenga mtoto, na yani ni vingi sana. Alafu chengine pia ninachojivunia cha kwanza heshima.
Okay.
Cha kwanza napenda kutanguliza heshima yangu kwa watu wote ambao nilipita mikononi mwao kuanzia hapo nyuma mpaka sasa hivi ambapo na
Haijalishi ulipitia changamoto gani kwenye sanaa yako huko nyuma, haijalishi walikudharau kiasi gani, lakini bado unawaheshimu na unawapa heshima yao.
ya ya
Okay. Sawa sawa. Bonge, natamani nifahamu kitu kimoja wakati tunaenda kumalizia. Tukitazama sanaa sasa hivi imekuwa na watu wengi sana huwa wana ile tunasema kama ubaguzi fulani hivi, the way ulivyo, kamwili kadogo, sio kila mtu anatamani kufanya kazi na wewe. Wengine wanaona huyu bwana, huyu bado bwana, huyu tumweke kwenye engo za watoto bwana, huyu hivi. Haijawahi kukukatisha tamaa?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, afu chengine nipende kusema kwamba kila director ana jicho lake na ana ugumu wake. Kwa sababu na kila kazi ina ugumu wake na wepesi wake.
Okay.
Kwa hiyo kila director wa ile kazi anakuangalia wewe kwa jicho la tatu zaidi ya pale yule director alokuandikia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na kila kazi ina ugumu wake na ina wepesi wake. Kwa hiyo kila director anapokuangalia anajua script hii hawezi kupita huyu nikimwandikia. Kwa hiyo labda nimweke kwenye engo hii. Lakini pale ambapo utakapomsogelea au utakapocheza ile scene ya kwanza kukuandikia, ataona huyu huku nimemfanyia makosa. Msubiri nimbadilishie character nione ukimweka huku inakuwaje. Unajua, kwa hiyo pale atakapokubadilishia, kwa sababu msanii anajitengeneza na anatengenezwa pia na director. So director ndo kila kitu. Yeah. Kwa hiyo pale atakapoona umecheza vizuri, kadri siku zinavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kutoka ndo nazidi kupanda kiwango. Yeah.
Changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye kazi yako ukasema da, Mwenyezi Mungu unajua umenitengeneza mpaka kufika hapa, ila hichi ambacho nimekutana nacho kinaniumiza sana, sidhani kama nitaweza kufika mbali zaidi?
Nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kwa sasa hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sijawahi na siombei itokee. Ila namuomba Mwenyezi Mungu niendelee kuendelea kupambana na kujipambania na kuwapambania wazazi wangu. Ya, ila kukutana na changamoto kubwa ya sanaa bado. Kusema, yeah, of course.
Bonge, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Wengi wanakupenda kutokana na kimwili chako, nini unawaambia? Mimi ni mshikaji wako sana, alafu tunaelewana kwenye hilo. Nini unawaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi niseme tu nawapenda, muendelee kunisapoti, mdogo wenu najipambania. Japo wanasema kauli mbiu la mgambo likilia ujue kuna jambo. Wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yanakuwa. Msanii anapambaniwa alafu baadaye anabadilika. Mimi nipende tu kumuomba Mwenyezi Mungu muendelee kunipambania na nisije nikabadilika. Kila siku napenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kila hali na kwa kila hatua ninayopiga. Kwa sababu nyinyi ndo mnanifanya mimi kuwa hapa leo hii. Kwa hiyo nawapenda sana na sina mengi. Tuendelee kusapotiana na kuendelea kunitia nguvu, muendelee kuniona kwenye kazi zingine.